Kunisindikisha, wameweza kuleta mahali hapa, na waheshimu na wapenda. Sisi tunaheshimu watu wote, tunapenda watu wote, tunaheshimu dini zote, tunaheshimu madhabahu zote. Haleluya! Bora tu inamtaja Mungu, inamtaja Yesu Kristo. Haleluya! Na nimeshukuru kwa sababu ya nafasi nimepewa na MCA. MC utakuja kuwa MCA, fanya bidii. Haleluya! So mtanipatia nafasi, nitapatia tu dakika chache sana niweze kuongea mambo mawili, mambo matatu, na ninajua kwamba Mungu ataweza kutubariki. Acha niweze kuomba ndio tuweze kuanza. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, Jehova, tunalienzi jina lako takatifu na tunaliinua. Tunatangaza hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye upendo kama wewe, Mungu mwenye uwezo kama wewe Jehova. Tumekaribishwa mahali hapa Jehova, my dear Father, na inajua kwamba ni upendo wako mkuu Jehova umetufanya tuweze kuingia mahali hapa Bwana mabwana. Tumepatana na ndugu na dada, Mungu wa Israeli wa Elia hii Bwana mafalme, wengine wametoka sehemu mbalimbali. Tumekutana pamoja Jehova kwa ajili ya sherehe hii ya Mr. Pius na Christine Jehova. Hii yote Bwana mabwana, jua kwamba Mungu anaenda kuingilia katikati na mahali popote Bwana ulitembea, ulifanya kazi njema. Na inajua kwamba siku ya leo Bwana mabwana, Mungu wa Israeli, hata mahali hapo utatenda kazi njema. Ulipoalikwa Galilea Kana Jehova, ulibadilisha yale maji kuwa divai na ukafanya roho za watu zikafurahia Jehova. Na hata saa hii siku ya leo Bwana mabwana, kuna mtu atapona Jehova, kuna mtu Bwana mabwana ataokolewa, kuna mtu atainuliwa, kuna mtu atafunguliwa. Neno lako ni uzima, neno lako ndilo lifunguao watu, watu wakatakapoingia ndani ya masikio yao wakaipokee Jehova tu, na ikaweze kuwa na mwangaza ndani yao, ikaweze kuwa na nguvu ndani yao, ikiwezekana ikamee Jehova. Unasema neno lako litashuka bure, utalifuatilia kwa ile ambalo umelituma likaweze kumeesha Bwana mabwana, kama vile mvua una Bwana mabwana inanyesha na inameesha Bwana mabwana. Fuatilia neno lako Jehova, na ikaweze kusaidia wapendwa wale ambao wanaenda kulisikia Jehova. Nami utumishi wako naomba unisamee dhambi na usamee wapendwa wa dhambi Jehova, ili Bwana mabwana ukatakase kinywa changu na mdomo wangu Jehova. Toa yaliyo yangu Bwana mabwana na uweke yaliyo yako Mungu wa Israeli na Mungu wa milele Jehova. Nisinene kama mimi mwanadamu wangu binadamu usionekane, naomba unipiche nyuma ya msalaba ili Kristo kaonekane. Nataka kuona makubwa na makuu imetendeka, nitakuinua, nitakutukuza kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini, amen. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuleta neno la Bwana na neno la Bwana ni tamu sana. Maandiko inasema neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, inakata mwenye kuongea, inakata mwenye kusikiliza. Neno la Bwana inasema ya kwamba neno la Bwana ni nyundo, linavunja vunja kila kitu, alafu Mungu anapokea usifa na anapokea utukufu. Semeni amina. La, mimi nimekuja kuongea tu, maana leo naona ni siku ya furaha na mimi nitaongea tu mambo ya furaha. Haleluya. Naona leo ni siku ya mambo ya ndoa na itakuja kuongea kuhusu mambo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo ni sherehe, tunaenda kusikia sherehe. Yesu Kristo alipokuwa hapa mbinguni aliweza kuhubiri, aliweza kubariki, aliweza kuonya, aliweza kubariki. Yesu alifanya hiyo ministry zikiwa tano, alifanya kila jambo. Na kwa hivyo kama siku ya leo ni sherehe imetulete na kuja kuongea mambo ya sherehe. Haleluya. Na sherehe ile ya kwanza ile ambayo Mungu aliheshimu katika shamba la Edeni ilikuwa ni sherehe ya ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe ile Mungu anaheshimu ama sherehe ile Mungu aliheshimu na alienzi ni sherehe ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri na hakuna kitu kitamu na hakuna kitu Mungu anatambuanga kama ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo hakuna kitu Mungu anatambuanga kama ndoa, na hakuna kitu Mungu anachukianga, anachukia kama kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Malaki Mungu anasema ya kwamba mimi ni Mungu ninayechukia kuachana. Haleluya. Maana ilikuwa ni mpango wa Mungu watu wakuwe wawili wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba si harusi lakini ni harusi. Si unaona wako wawili. Si Bwana Yesu asifiwe. Tuko na rafiki wetu hapa Pius na kuna Kristo. So hakuna kitu Mungu anaheshimu kama ndoa. Katika kitabu cha Ibrania, Hebrews inasema hivi, hebu sikia hiyo. Hebrews inasema hivi. Ndio nianzie pale ili niweze kuleta ujumbe wangu. Bado sijaleta ujumbe. Hebrews ina inasema hivi. Hebrews 4 verse 2.
Hebrews 12 verse 4 inasema nini? Dakika moja tu. 13 verse 4. Sorry. Inasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo ni kumaanisha Mungu aliheshimu ndoa, na alipoheshimu ndoa akaamulisha watu waheshimu ndoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu ndiye mtangulizi, na alipotangulia baada ya kuumba nchi na ulimwengu na kuumba kila kitu, maandiko inaniambia aliumba mwanadamu, alimfanya mwanadamu, na alipomfanya mwanadamu akaangalia akaona mwanadamu ako na upweke, na alipoona mwanadamu ako na upweke akasema si vyema huyo mwanadamu niliyomuumba akae na upweke, nitamuumbia msaidizi mwingine wanayemfanana. Haleluya. Akasema atamuumbia msaidizi mwingine wanayefanana. Na Mungu akachukua Adamu na akamulaza usingizi mzito, na maandiko inaniambia alipomulaza usingizi mzito akatoa mbavu ndani ya huyo Adamu na akatengeneza kiumbe kingine ambacho kinafanana na yeye. Na maandiko inaniambia Bwana akaamsha Adamu, na Adamu alipoamuka akaona hivyo na akaangalia akasema, kweli huu ni upufa, ufupa umeotoka ndani yangu ni upufa juu ya upufa. Haleluya, juu ya nyama zangu. Kwa hivyo Mungu alipolaza Adamu alitoa ufupa ndani ya Adamu na akaumba kiumbe kingine ambaye ni mwanamke. Haleluya. Na maandiko inatuhimiza kupenda wanawake, maana maandiko inaniambia wanawake ni vyombo dhaifu. Haleluya. Adamu ndio mtoto wa kwanza wa Mungu, naye Eve ndio mtoto wa pili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaheshimu wanawake sana, maana anasema nyinyi wanaume muheshimu wanawake wenu, mkae na wake wenu kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanawake ni vyombo dhaifu. Haleluya. Wanawake ni vyombo dhaifu. Na anasema msipoheshimu wanawake wanaweza wakazuia mpaka maombi yenu. Haleluya. Mungu amemfanya Adamu kuwa kichwa, amemfanya mwanaume kuwa kichwa, naye mwanadamu hivi naye amekuwa shingo. Kwa hivyo shingo na kichwa lazima siheshimiane, lazima sipendane, lazima sishikane, lazima siende pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna familia inaweza fanyika pasipokuwa na mwanaume na mwanamke. Lazima kukuwe na mwanaume na mwanamke ndio familia itendeke. Na hii mambo ambayo tumekuja mahali hapa haijaanzia hapa, ilianza kitambo, ilianza huko Edeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema wakati wa ndoa ati mwanaume ataacha wazazi wake na mwanamke ataacha wazazi wake, na wote wawili wataungana na watakuwa kitu kimoja. Haleluya. Na ndio unaona Kristini aliacha kwao, naye Pius akaacha kwao, na hao wawili wakaungana wakakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule kuachana kuna hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hatua moja ya kuenda kwa wazazi na kwenda kuripoti, mimi ndio nimechukua hiyo msichana. Kuna hatua ya pili ile inaitangwa kupeleka. Sisi kwetu kuna ile tunaitanga mnafuatia, na kuna ya tatu hii ambayo tunafanya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kupewa officially na inakubalika na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo tunayotenda sio kienyeji, ni mambo inakubalika mpaka na Biblia.
Amen.
Sasa Pius siku ya leo anamchukua Christine akuwe wake kamili, ili mpango wa Mungu ukaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Ili maandiko ikatimie, maana maandiko yanasema mwanamke atatoka na mwanaume atatoka, na hao wawili watakuwa kimoja, hata sio kimoja tena, watakuwa mtu mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hii mambo ambayo tunafanya ni mambo ambayo ilikuwa wakati huu na wakati ule. Na inapoangalia vizuri maandiko inasema hivi, hii mambo ambayo tunafanya niliiona katika Galilaya Kana. Ilishafanyika Galilaya Kana. Na maandiko inaniambia Yesu alikuwa amekaribishwa huko katika Galilaya Kana, walimualika aende huko katika hiyo sherehe. Na Yesu alipofika katika sherehe, watu wakakuwa na furaha, wakakula jinsi tumekula, wakakunywa jinsi ambavyo tutakunywa, na wengine wakaweza kukunywa ile kamunywesho. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inaniambia kamunywesho kalipoisha, wakaenda kwa mama wa Yesu, wakamwambia, unajuaje mama wa Yesu?
Amen.
Unajua divai imetindika, divai imeisha. Yesu akawauliza, akauliza mama yake, hey, mama, niko na shida gani na wewe? Haleluya.
Amen.
Wakati wangu Asifiwe.
Amen.
Mahali popote Yesu alienda alitenda mema, na hata hapa siku ya leo atatenda mema. Maana kuna ndoa zinavunjika vunjika hapa, kuna ndoa ziko karibu kuvunjika. Ninajua Yesu anaenda kuunganisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua Yesu anaenda kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu shaitani anapikanga ni ndoa. Kama kuna kitu shaitani apendi ni ndoa, maana anajua ndoa ni mpango wa Mungu.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe. Na ile Mungu adhihirike anapitiaga katika ndoa. Maana Mungu anaambia Adamu hivi, zaeni, endeni mkazae, muongezeke, muimiliki nchi, muimiliki bahari, muimiliki vitu vyote vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mpango wa Mungu kupitia kwa Adamu na Eva. Na Adamu wa leo ni mimi, na Adamu wa leo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mpango wa Adamu, mwanadamu akuwe na bibi yake, mke wake mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanaoa wawili, kuna wale wanaoa watatu, kuna wale wanaoa watano. Hiyo ni uamuzi wao. Haleluya. Hiyo ni uamuzi wao, na tuweze kuingilia uamuzi wao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inaniambia mke mmoja. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ya wawili watatu na mipango ya kando, hiyo ni yako na mimi siingilii, maana sitakuja kuingilia hiyo. Nimekuja kusema mambo habari ya mume na mke. Haleluya. Ile ndoa takatifu ambayo Mungu anajua akiwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mithali inaniambia hivi. Mithali 19 ndio niweze kuenda mahali ambapo nataka kusoma. Mithali 19. Nitaanzia Mithali 19. Mithali 19. Ibrania 4, Ibrania 13 verse 4. 13 verse 4. Ibrania 19:14. Ama Mithali, Proverbs. Sijui kama wamama wanasikia hiyo, maana kuna wengine wasikii Kiswahili. Kama kungekuwa kalamani ambaye anatafsiri na Kikuyu ningesikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jumbe mpikie kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 19 mstari wake wa 4, maandiko inasema hivi. Inasema namna gani? Maandiko inasema hivi, nyumba na mali ni urithi apataye mtu kwa babaye. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mali na urithi na nyumba ni vitu ambavyo mtu anapata kutoka kwa baba yake, lakini mke mwema mwenye busara kama Christine, huyo mtu anapewa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mke ni mtu, yani ni kibali kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama ndoa. Hakuna kitu kitamu kama ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asipoingilia. Lakini kama kuna kitu shetani anachukia ni ndoa. Kama kuna kitu shetani apendangi kuona ni ndoa. Haleluya. Atakangi wakati mnapokuwa na umoja. Maana wakati mnapokuwa na umoja na amani, Mungu huwa anashuka na anabariki watu wake. Haleluya. Wakati kuna magombano na pita, haleluya. Sasa magonjwa inaanzianga hapo, rejection inaanzia hapo, divorce inaanzia hapo, separation inaanzia hapo. Na hiyo sio mpango wa Mungu, hiyo ni mpango wa adui shetani. Haleluya. Mpango wa Mungu ni watu wakae na umoja na amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali 18 mstari wake wa 22, maandiko inasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anayepata mke apata kitu chema, naye anajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Unapokuwa na mke unapata kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Success za wanaume wengi, kufaulu kwao kimaisha ni kuhusu mabibi zao ama wake wao. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa peke yako unahangaikanga sana, lakini unapopata mke, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anaachilia kibali. Haleluya, anaachilia kibali. Sijakuja kusifu mama hapa, na nena neno la Bwana. Haleluya. Mwanaume uliye mahali hapa, enda ukae vizuri na mke wako.
Utaanza kuona njia zimeanza kujifungua. Ukienda kazini hakuna kisilani. Na uangalie wakati wewe mume uko hapa unakosanaga na bibi yako ama mke wako. Ukienda utaanza kuona kisilani, mambo imeanza kwenda opposite, mambo imeanza kwenda namna hii, maana Mungu anajua huyo mke aliyekupatia hicho ndio kibali alikupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatuanga mahali ambapo kuko na upendo. Mahali ambapo kuko na upendo, hapo ndio Bwana huwa anatembea. Mahali kuna machukizo na chuki na magombano, Mungu anakaanga mbali. Roho wa Mungu anaondoka, na the Holy Spirit is the source of blessing. Roho wa Bwana ndio mwanzo wa baraka, ndio mwanzo wa baraka. Haleluya. Na hiyo shetani ndiye anajua, anasema kwamba nitaleta mafarakano, hao watu wabarekane ili wasidi kuhangaika. Haleluya. Lakini mnapokaa na amani na upendo, Mungu anakuja. Nataka kupeana story moja ndio niweze kuingia katika maandiko machache sana. Sitakaa, nimebakisha dakika ngapi?
Endelea.
Yes. Nataka uniambie ndio niende haraka. Nijue wakati wangu ni mgani hapa. Kama dakika 10 uniambie 10.
Endelea tu wewe.
Yes. Kitabu cha Mithali inasema hivi. Nataka kuwapatia story moja. Kulikuwa na familia ya mume na mke. Na walikuwa na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa na mtoto mmoja, hao watu walikuwa ni masikini sana. Lakini walikuwa na mcha Mungu na walikuwa naomba Mungu. Na katika ile hali ya familia walikuwa wanakosana kila dakika na kila siku, kwa sababu ya udhaifu wa kukosa pesa ama mali ama utajiri. Wakifanya mambo ilikuwa ifaulu, haiendi. Bwana Yesu apewe sifa. Na umasikini ulikuwa umewakalia. Haleluya. Na sasa siku moja wakamuomba Mungu na Mungu akasikia kilio chao. Mungu aliposikia kilio chao akatumana kwao. Akatumana wanaume watatu wakaweza kutembea katika ile familia. Na walipoenda kwa ile familia wakaenda wakakaribishwa. Wakapata baba yuko, baba ameenda kibarua. Wakapata mama ndiye yuko pale kwa boma, ndiye anaendelea kuosha manguo, anaendelea kusafisha manguo. Wakamuuliza mama, mzee ako wapi? Wakamwambia mzee yuko, mzee ameenda kibarua. Mama akawaambia karibuni, wakamwambia tuwezi ukaingia, maana mume wako hayuko. Wakamuuliza atakuja saa ngapi? Akamwambia anakujaga jioni. Wakamwambia ikifika jioni utuite. Haleluya. Na ilipofika jioni mzee akarudi. Na mama akamwambia, unajua ni aje mume wangu, kuna wageni walikutembelea watatu, nao watu ni wageni kabisa katika kijiji sijawahi waona. Mzee akawauliza wako wapi? Wakamwambia wako nje ya gate. Akawaambia watengenezee kitu haraka haraka ili wawekee waweze kukula. Na maandiko na stori inaendelea hivyo. Sasa walipotengenezewa, mzee akawaambia enenda ukawaite, waambie karibu katika nyumba yetu. Na mama alipoenda akawaita, wakakataa kuingia. Akamwambia mama, asubuhi ulituuliza majina hatukukuambia, lakini saa hii tunaweza tukakuambia majina yetu. Mmoja akamuuliza, mmoja akasema mimi naitangwa love, naitangwa upendo. Mwingine akasema naitangwa success, yaani naitwa kufaulu. Watatu akasema mimi na mimi watatu, mimi naitangwa wealth ama naitangwa utajiri. Sasa nenda katika nyumba yako, nyumba ya mume wako, mkajadiliane ni nani atakaingia kwenu. Walipoenda kujadiliana, mzee akasema mimi kama mwenye kichwa wa hii boma ninataka utajiri ukuje, maana nimeteseka sana, nimekuwa masikini kwa muda mrefu. Chenye ninataka ni utajiri ukuje ndani, uingie hapa ndani. Mama akamwambia bana, ile tutafanya, unaona tukianzilisha kitu haifaulu, tukilisha mifugo iendelei, tukijenga nyumba ikamiliki, situambie ufaulu ama success yaingie. Na kukakuwa na magombano makubwa kama vile wamezoea, kwa kukakuwa na mateto kubwa kama vile walivyozoea. Lakini ananiambia hivi, mtoto wao alipokuwa pale chini akasimama akawaambia, mama na dad, mtasindia kuteteshanisha mpaka lini? Kugombana mpaka lini? Simwambie love aingie katika nyumba. Na walipoambiwa na mtoto wao kwa shingo upande, ukasema ndio, situambie upendo aingie kwa nyumba yetu. Huyo mume akamwambia, enda kaambie upendo aingie. Na walipoenda kuambia upendo aingie, upendo alipoingia naye success akamfuata nyuma. Success alipomfuata nyuma, naye utajiri wealth ukamfuata nyuma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na walipokuwa wanaingia wote ndani, mama akamwambia, bana, nimetumwa love. Mamu huyo love akamwambia, sikiza mama, kama ungeitisha wealth, sisi success na wealth wangeingia kwa njia nyingine, lakini maana umeitisha love, Sisi hatuachanangi. Haleluya. Mahali palipo na upendo hapo pako na Mungu. Ukiweka ndoa yako, ukijenga ndoa yako na upendo, Mungu atakaa mahali pale na atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atakubariki. Ibrahimu alipenda bibi yake ama mke wake hata tangu wakati wa uzee. Hakumwacha kwa sababu alikuwa utasa, hapana. Alikaa na yeye na akamvumilia na akampenda mpaka wakati wa uzee. Naye Mungu akakuwa rafiki wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikalete neno chache sana. Na ninafurahia kwa sababu ya kukua katika mji huu wa Kiganjo cha Gatundu. Asante sana. Nafurahia kwa sababu ya kuwa katika mji huu wa Kiganjo cha Gatundu. Ngoja niweze kuleta neno dakika 5 ndio niweze kuomba hiyo dakika nyingine 3. Kama kuna mtu atakuwa hapo mgonjwa, amini utapona leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ndoa iko hapo ambayo si ndoa iko haitakamilika, iko na misukosuko, iko na pita, amini siku ya leo utaona maajabu ya Mungu. Haleluya. Sitaki kuingia kwa hiyo topic sana, maana najua kwamba shetani hata sasa yako hapo anaangalia na anachukia ndoa. Haleluya. Lakini shetani hawezi kashinda Mungu. Kitabu cha Mithali inasema hivi 31. 31 ni mstari wake wa 10 inasema namna gani? Naomba unisomee hapa ndugu yangu. Naweza ukanisomea? Kiswahili. Nakielewa hiyo.
Okay.
Yes.
Thank you.
Yes.
Mithali ni 20.
Mithali 31 verse 10. Mithali 31 verse 10. Proverbs 31 verse 10. Yes.
Hebu tusome. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnaweza kuona kama naongea wana, lakini chenye naongea topic ya ndoa. Maana topic ya ndoa ndio imetuleta mahali hapa. Na chanzo za watu kuteseka na kugojeka na kuhangaika ni mambo tu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya ndoa, magonjwa mengi yale ambayo tunajua, tunaelewa inatokanga wakati ndoa sio miaminifu, katika wanandoa sio waaminifu. Haleluya. Kwa hivyo ndoa imebeba kila kitu.
Amen.
Maana katika ndoa hapo ndio Mungu anakuja kutua na anabariki hawa watu. Alikuwa anawatembelea wakiwa wawili katika shamba la Edeni, anawaongelesha na wanabariki. Haleluya. Na walipomwasi Mungu hapo ndio walilaaniwa wakiwa wawili.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna kitu cha maana ni kitu kinaitwa ndoa. Na ndoa ndio imetufanya tukuje mahali hapa. Maana wale ambao tuko upande wa Pius, tumekuja kusaidia Pius ili aweze kumiliki Kilistini pole bande hepa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua aweze kumnunua, maana hakuna gharama yoyote, hakuna pesa yoyote, hakuna kitu chochote unaweza toa ununue mwanadamu. Haleluya. Ile iko hapa ni kupewa, ni zawadi ameleta ili apewe mke mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile iko nayo ameleta hapa ni zawadi ameleta ili apewe mke. Hakuna bei yoyote hapa duniani inaweza tolewa inunue mwanadamu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho tumekuja mahali hapa, tumekuja kuomba. Na tulipokuja kuomba tumekuja na zawadi ili tupewe. Simuseme ameni pande hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, pande hii tumekuja kuomba hawa waheshimiwa kwa pande hii. So tumekuja kuomba. Haleluya.
Amen.
Sio kununua. Hakuna kitu inaitwa kununua.
Hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
Maana akinunua anaenda mumiliki na amfanyie chenye anataka, maana amemnunua. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tuja kuja mikono mitupu, tumekuja na zawadi.
Kabisa. Exact.
Inaitangwa zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani awezaye kupata mke mwema? Nani anayeweza kupata mke mwema? Kwani mke mwema anakaaga namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii boma imebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Elia inaitwa namna gani? Ama ni Kiganjo tu?
Hapa ni Kiganjo tu.
Hii Elia Kiganjo imebarikiwa. Inaweza kutoka mke mwema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inasema namna gani?
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Hey. Hey.
Maana kima chake
Maana kima chake, yaani utukufu wake, kima chake chapita nini?
chapita kima cha majirani.
Chapita kima cha majirani. Haleluya.
Marijani.
Marijani cha mwanamke mwema, mwanamke mwema. Si kila mwanamke mwema. Haleluya. Kuna wengine si wema.
Amen.
Kuna maana Biblia inapeana mfano wa wanawake wawili. Inapeana mfano wa mwanamke mwema na mfano wa mwanamke mwovu. Haleluya.
Amen.
Mpumbavu na mwelevu. Mwanamke mwema hujenga nyumba yake na mikono yake, na mwanamke mpumbavu hubomoa.
Yes.
Hapo ndio kuna tofauti. Mwanamke mwema anajenga, mwanamke mwovu anabomoa. Anapenda mshene sana, anapenda kutoa siri za mume wake. Haleluya.
Amen.
Hapendi kusaidia, akipata kitu ni chake, yeye anapenda sana kuharibu kuliko kujenga. Lakini mwanamke mwema anapenda kujenga na kuongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke mwema, mwanamke mwema, nani awezaye kumuona?
Hapa chini, hata hapa chini kuna mambo ingine.
Yes.
Moyo wa mumewe
Moyo wa mumewe umwamini.
humwamini wala hatakosa kupata mapato.
Yaani moyo wa mumewe umwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanawake hawaaminiki. Ukiwa na yeye unalalanga kama ulali, wanaume tunalala, unalala kama ulali. Bwana Yesu asifiwe. Akiamka umeamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akitembea kidogo unakuwa na wasiwasi. Huyu mwanamke wangu simwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ya, si wote wa kuaminika. Ama ninaongea, am I talking? Yeah.
Naongea.
Kuna wale ambao si welevu, kuna wale ambao ni wema. Na tumeambiwa mwanamke mwema anapeanangwa na Bwana. Yaani Mungu aliye juu mbinguni. Najua kuna wanaume wengine hapa walalangi. Hata wengine wako na pressure kwa sababu ya mabibi zao, kwa sababu ya wake zao, hawapei amani. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja na ombi, na ombi itabadilisha. Haleluya. Ombi itaenda kubadilisha. Kama uliangukia kibaya kitabadilika leo. Kama uliangukia kizuri utazidi kubarikiwa. Hesabu namna gani?
Amen. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Mume wa mume, moyo wa mume umwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Moyo wa
Na anamtendea mume wake mema. Yaani mke mwema, mama uko hapa sasa, imefika wakati wenu. Unatendea mume wako mema wala si mabaya. Haleluya.
Amen.
Maana mwanaume ukikosa kumheshimu naye atakupenda. Wanaume tumeambiwa tupende na wanawake tumeambiwa tuheshimu. So lazima wanawake waheshimu ndio mwanaume aweze akakupenda. Haleluya. Moyo wa mwanaume ukipenda umependa.
Amen.
Mwanamke anaweza kuambia amekupenda na kesho akugeuke.
Amen.
Maana ni vyombo dhaifu na imekubalika na Biblia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwanaume akipenda amependa. Na wanaume wameumbwa wapende na wanawake wameumbwa waheshimu. Haleluya.
Amen.
Inasema namna gani? Endelee.
Mstari wa 13. Hutafuta sufu.
Utafuta supu.
Hutafuta sufu
Mwanamke mwema anatafuta supu, anafanya na kitambaa, yaani anafanya kazi na mikono yake.
na kitambaa. Kufanya kazi na mikono yake kwa moyo
Haleluya. Ili wafaidike, ili waendelee, ili waongezeke.
kabisa.
Haleluya. Endelea, inasema namna gani?
Afanana na mikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Abanana Analeta kichakula chake kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwema anafanana na merikebu. Merikebu ni ile meli zinaendanga mbali, zinaenda Uingereza, zinaenda Amerika.
Mikebu.
Na mwanamke mwema maandiko yanafananisha na hivyo, anaendea chakula yake mbali, na asemangi hiki kitu ni changu, anasema hizi vitu ni vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Haja lelelo. Anasema vitu ni vyetu, sio vyangu.
Yes.
Haleluya. Lakini sasa unakuta kwamba mwanaume kama yeye mwanaume tuko nazo ni zetu, lakini kama ni yeye ni zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio mambo Mungu hapendi, na hiyo ndio mambo inaletanga udhaifu, kuvunjika kwa ndoa. Ninyi nyote ni mwili mmoja. Hakuna mtu anaweza sema hiki ni changu na hiki si changu. Haleluya. Si vitu vyote ni vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hii kiatu ni changu, si mambo ya kiatu. Umenunua shamba pale ni yetu.
Na mimi nimenunua hapa, nimejenga, zote ni vyetu. Na mnainuka na mnaenda mbali. Nimemaliza.
Okay.
Yes.
Nisome ya mwisho ma.
Soma ya mwisho tu.
Tena huamuka kabla haujaisha usiku,
Mwanamke mwema anaamka kabla hujaisha usiku.
huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Anawapa watu wa nyumbani mwake chakula.
na wajakazi wake sehemu zao.
Achia pale. Acha nimalize sababu ya muda. Tukiendelea sana usikie wanawake mwema wanaamka kabla asubuhi haijaisha. Haleluya. Kama wako wanalalanga mpaka saa 4, saa 5, kuwa na maswali hapo.
Yes.
Hapo kuna maswali. Haleluya. Yes. Kama anaamkaga saa 5, saa 4 asubuhi, saa 3, anileze kuwa ni mgonjwa. Kama anaamkaga hiyo masaa, we mwanaume hapo jiulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba Mungu awabariki. Nataka kuomba kwa sababu ya wanandoa. Nataka kuomba kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa mahali hapa, nitamuombea na najua kwamba Mungu atatenda. Semeni amina. Amina. Hiyo ndio topic nimelete, maana hiyo ndio topic imefanya tukuje mahali hapa ya utoni. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kuna vijana wako hapa wanatarajia wapate mabibi. Mimi nawaombea mpate wake wema. Kuna wasichana wako mahali hapa wanatafuta waume, na waombea siku ya leo kama huna ukapate mume mwema. Bwana Yesu asifiwe. Maana mume mwema na mke mwema, vitu vyote vyema vinatoka juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Christine na Pius wakaweze kuwa mwongozo, wakatuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo wamefanikiwa tukafanikiwe na Mungu akatende. Naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, Jehova, naliinua jina lako takatifu, jina iliyo heri kuliko majina yote, Bwana mabwana. Nimesongea mbele zako Baba nikinyenyekea Kristo ili ukaweze kuonekana. Ninaenda kusimama kinyume na maroho zote machafu Jehova, ambazo zinatumangwa kinyume na ndoa Jehova. Ninapotazama katika ulimwengu wa kiroho, ninaona kuna mandoa Jehova ziko na shida Baba, hakuna amani nyumbani, hakuna mapatano nyumbani, ni magombano nyumbani Jehova. Nami kama mtumishi wako Jehova ambaye ananifunulia kiroho, inaenda kuomba amani kuanzia leo, inaenda kuomba amani kuanzia leo, na zile ndoa zimevunjika Baba, inaenda kuomba siku ya leo ukalete malaika wa urejesho, malaika Jehova Lava. Naomba Yesu ukatume Mikaeli, ukatume Mikaeli kwa ajili ya kupigania ndoa hizi, ukatume Rafaeli kwa ajili ya kupigania kuponya hizi ndoa Jehova. Na my Redeemer, my Father, inajua mahali popote umeitwa wewe unaitika na unatenda mema. Umeniambia Baba, nikikuita utaitika Jehova. Kuna wapendwa kwa mahali hapa, kuna wanandoa kwa mahali hapa Jehova, na ndoa zao ziko na shida, ndoa zao zinahitaji uingilie. Inakuomba Yesu kashuke, hawajui kuingia na kutoka. Inakuomba Yesu katembee katika ndoa zao, na shetani wa separation, shetani wa divorce ambaye ameingia katikati Baba, inaenda kumkemea. Katika kitabu cha Malaki 3 maandiko inasema unachukia hiana, unachukia kuachana, unachukia divorce. Inaenda kukemea roho ya divorce katika ulimwengu wa kiroho. Na kamata mkuu wa Elia hii wakulete matengano katika familia, wakulete kutoelewana katika mafamilia. Inamushika mateka, inaenda kumuvunja, inaenda kumuteketeza, inaenda kuharibu nguvu zake, inaachilia power ya amani ndani ya ndoa. Wewe Mungu wa amani, ina Jehova Shalom, inakuita siku ya leo, tembelea wanandoa Jehova walio mahali hapa Bwana mabwana. Asante kwa sababu ya boma hii ambayo tumekaribishwa Jehova. Inakuomba Mungu katembee mahali hapa Jehova, na ukatende mambo makubwa na ukatende maishara ili kajulikane Jehova kuna Mungu aliye mbinguni na kuna mtumishi wako ametembea mahali hapa. Inajua tutakapotoka mahali hapa itabaki kwa historia, kuna makubwa itatendeka. Naomba watembelee Baba. Inachukua nafasi hii niweze kuombea wagonjwa wale ambao ni wagonjwa Baba, inawaitisha uponyaji katika jina la Yesu. Naomba watembelee Jehova. Hakuna jambo lisiyowezekana kwako, yote inawezekana kwa kiaminiaye Jehova. Unaniambia tukiwa na imani kama chembe ya dari, tutaambia mkuyu huu moka uende baharini na mkuyu utatii. Inakemea magonjwa yote ya kila aina, maroho yote, mapepo ya kila aina, magonjwa yote ndani ya mwili Baba, ninaenda kuikemea, ninaenda kuipomoa na Kila kifungo Jehova kimefunga watu wako, ninaenda kuwafungua katika jina la Yesu. Ninafungua wanandoa na ninabariki vijana na wamama wasichana ambao wanatarajia kuwa na wake Jehova, kuanzia siku ya leo, wacha ukawafanyie uamuzi ulio mzuri Jehova, na siku ya leo chochote ambacho watakuwa na kuomba wakaweze kukipokea. Na zaidi yote Bwana Mfalme, ninalete Christina, ninalete Piusa mbele ya mikono yako Jehova, ninawakabidhi kifuani mwako ili Yesu kawabariki na ukaweze kuwainua. Ninakuomba Yesu kawalinde pamoja na wazazi wao na wafunika na damu ya Yesu, na mipango yote my dear Father ilikuwa imepangwa na adui shetani, nimekuja kuibomoa, nimekuja kuiharibu katika jina la Yesu. Ninaomba uhusiano huu Jehova ukaweze kuwa thabiti kwa hizi familia mbili Jehova, ukaweze kuwa thabiti, ikakuwe ni kama wandugu na ndugu, ukakuwe kama wadada na dada Jehova. Ninaomba Yesu ukatembelee hii familia Jehova ya Christina na familia ya Piusa. Ninaomba upendo wa kipekee, ninaomba neema ya kipekee, na inajua kupitia Christina Jehova na Piusa kuna makubwa Bwana mabwana utaenda kutenda ndani katika mji wa Kiganjo. Kuna baraka Bwana mabwana utaenda kuachilia. Ninaomba Mungu wa neema ukajidhihirishe kwao, ukajifunue kwao, ukajifunue kwao Jehova, katika ndoto na maono, katika miujiza na ishara, katika miujiza na ishara, na ukawafanue Baba, na chochote ambacho wametoa, wacha ukarejeshe maradufu, na wote waliosimama na wao, wacha Yesu kawabariki wakiingia na wakitoka. Ninavunja laana, maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yao, nguvu za wachawi na waganga inaenda kuziteketeza katika ulimwengu wa kiroho, na inaachilia damu ya Yesu ikawafunike, ikawafunike right now, ikawafunike saa hii, wakitoka na wakiingia. Tutakapoona Yesu imekamilika vyema, tutakuinua na kutukuza katika jina kuu la Yesu, tuomba tukiamini. Thank you.
Asante sana. Muhura irohe rwega, pigieni makofi kidogo. Mazuri, mazuri, mazuri. Ai, pale nyuma. Kamutahũragĩra mũtungatĩri rũhĩ.